Jifunze Kuongea Kiarabu Online TV, karibu.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalam ala rasulillah Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wasallam, amma ba'd. Naam, tunaendelea na darsa yetu ya balagha ya kitabu chetu hichi ALBALAAGHATU AL WAADHWIHA. Leo tupo katika nukta balaghatu tashbihi wa ba'dhu ma uthira minhu anil arabi wal muhdathin. Balaghatu tashbih ni nini? Maana ya balaghatu tashbih, balaghatu tashbih maana yake ni kukifananisha kitu ambacho kipo mbali na fikra alafu kipo karibu na ufahamu. Baidun anil khayal qaribun ila alfahm, yani kipo mbali na ile taswira yako unayoifikiria, lakini ipo karibu na ufahamu. Ndo maana ya balaghatu tashbih. Kwa balaghatu tashbih wa ba'dhu ma uthira minhu, na baadhi yale ambayo iliyopokelewa katika hayo, anil arabi, kutoka kwa Waarabu, walmuhdathin, na wale ambao waliokuja baada ya Waarabu. Almuhdath fi lugha ni almutaakhir, walmuradu bihi huna, na makusudiwa hapa man jaa ba'da ahdi alarab, wale ambao waliokuja baada ya zama ya Waarabu, alladhina, wale ambao yuhtaju bikalamihim fi lugha, hutolewa hoja kwa maneno yao katika lugha, ndio maana ya almuhdathin. Tanshau balaghatu tashbihi, inaanzikana balaghatu tashbih min annahu yantaqilu bika min ash-shay'i nafsihi, min annahu, hakika yake, yantaqilu bik, inaama kwako, min ash-shay'i nafsihi, katika kitu hicho hicho, ila shay'in tarifin yushbihuhu, kuelekea katika kitu cha nadra kinachofanana na hicho, au suratin bari'atin tumathiluhu, au sura au picha iliyo wazi inayofanana naye. Baria bimaana bayina. Wa kullama kana hadha alintiqalu ba'idan, na kila au kadri inavyokuwa huku kuama, alintiqal, huku kuama kupo mbali, qalila alkhuturati bilbal, yani ni mara chache kufikirika katika akili, au mumtazajan biqalilin au kathirin min alkhayal, au ni yenye kuchanganyika kwa fikra chache au nyingi. Kana tashbihu awra linnafs, inakuwa tashbihi hapo ni nzuri zaidi katika nafsi. Wa ad'a ila ijabiha, na inapelekea zaidi katika kustaajabu kwake, wa ihtizaziha, na kule kutikisa kwake. Fa idha qulta, basi pindi utakaposema fulanu yushbihu fulanan fi tul, fulan anafanana na fulani katika urefu, au inna al-ardha tushbihu al-kurata fi shakli, au kusema hivi hakika ya ardhi inafanana na mpira katika umbo, au anna aljuzura albaritaniya, hakika vile visiwa vya Baritania, tushbihu bilad al-Yaban, inafanana aljuzur ni jamaa ya jazira, visiwa vile. Tushbihu bilad al-Yaban, inafanana na miji ya Japani. Lam yakun lihadha at-tashbihati atharun lilbalagha, haiwi kwa tashbihi hizi athari yoyote katika balagha. Kwa nini? Lidhuhuri almushabaha, kwa kule kudhihiri mfanano, wa adami ihtiyaji al-uthuri alaiha, na kutohitajia kuchomozea juu yake. Al-uthur maana al-ittilau alaiha, kuchomozea juu yake, ila barahatin, katika umahiri, wa juhudin adabiyin, na juhudi jitihada ya adabi, mtu wa adab, walikhuluwiha min alkhayal, na kule kuwa kwake wazi na taswira. Walikhuluwiha min alkhayal, na kule kuwa kwake wazi na taswira, ile fikra ambayo naifikiria, kwa sababu tumeona kwamba balaghatu tashbih Ni kule kukifananisha kitu ambacho kipo mbali na ile taswira ya fikra, lakini kipo karibu na ufahamu, kama navyotaka tuone hapo katika mfano. Wa hadha ad-darbu min at-tashbihi, na aina hii katika tashbihi, yuqsadu bihi albayanu walidah, ukusudiwa kwayo kubainisha na kuweka wazi, wa taqribu shay ila al-afham, na kukikurubisha kitu katika fahamu. Wa aktharu ma yustamalu fi al-ulumi wal-funun, na mara nyingi vile ambavyo inatumika katika elimu mbalimbali na fani mbalimbali. Walakinaka, na lakini wewe, taakhudhuka rawatu tashbihi, inakuchukua wewe au unakuchukua wewe ule uzuri wa tashbihi, hinama tasmau qawla al-Ma'arri yasifu najman, pindi unapoisikia kauli ya huyu al-Ma'arri pindi anapoisifu nyota. Hapa sasa anatolea mfano wa balaghatu at-tashbih wa hayo maelezo ya juu. Anasema huyu al-Ma'arri akiwa anaisifu nyota, yusri'u lamha fi ihmirarin kama tusri'u fi lamhi muqlata al-ghadbani. Anasema yusri'u lamha, inafanya haraka kuwakawaka, fi ihmirarin, kawekundu. Maana hapa naizungumzia nyota allamh, kama tunaizungumzia nyota ni lamaanuhu, ule mng'ao wake. Kwa yusri'u lamha, inafanya haraka kule kung'aa kwake, fi ihmirarin, katika wekundu, kama tusri'u, kama vile inavyofanya haraka, fi lamh, katika kupepesa, muqlatul ghadbani, mboni ya jicho ya mtu aliyekasirika. Bimaana hapa hii ni balaghatu tashbih, yani anaipigia mfano nyota ambayo ile kuna nyota zile ambazo zinakuwa kama zinawakawaka, zina wekundu wekundu, inawaka inawaka inazima, yani inakuwa ni zenye haraka katika kule kupepesa pepesa kwake, kuwaka kuzima, inakuwa nyekundu inawaka inazima, inawaka inazima hivyo. Anatolea tashbihi hii na kama vile mtu ambaye aliyekasirika, yale macho yake anavyopepesa ghafla tu ishabadilika, yani muda huo ishabadilika na ishakuwa mekundu, ile namna yanavyopepesa. Yeye ndio muqlatul ghadbani, ile mboni ya mtu aliyekasirika. Maana bila shaka mtu aliyekasirika inaonekanika kwamba jicho lake ghafla tu linabadilika na rangi hapo hapo inakuwa imebadilika, kama nyekundu inakuwa nyekundu. Kwa hapo amefanyia tashbih, balaghatu tashbih, yani kitu ambacho katika fikra yako ikifikimana, katika fikra yako kipo mbali, lakini kikija kwenye ufahamu kipo karibu. Maana ametazama nyota vile ambavyo inavyowakawaka na ule wekundu wekundu wake, amepigia tashbihi na mtu ambaye aliyekasirika, vile ambavyo anavyokuwa katika lile jicho lake ghafla tu ishakuwa nyekundu na kuwa jicho lishabadilika ghafla. Kwa anatolea ule ubadilikaji wa haraka katika jicho ya mtu aliyekasirika, kana kwamba vile nyota vile pindi inapokuwa inawaka inazima inawaka, yani hivyo lamhatul basar au inavyofahamika na kule chanzo cha kufumba jicho na kupepesa. Kwa hiyo tukisema lamhatu an-najmi ni au albarq ni lam'anuhu, ni ule mng'ao wake, na tukisema lamhatul basar ni ikhtilasu an-nadhar, ni kule kupepesa mtazamo. Huo ni balaghatu tashbih. Anasema fa inna tashbiha lamahati an-najmi wa taalluqihi, hakika ya kufananisha ule mng'ao wa nyota na kule kuwakawaka kwake, ma ihmirari dawihi, pamoja na wekundu wa mwangaza wake, bisur'ati lamhati alghadban, kwa uharaka wa kupepesa kwa jicho wa mtu aliyekasirika. Min atashbihati nadira, ni katika tashbihi za nadra sana, allati ambazo la tanqadu illa liadibin, aziwepesiki au azielekei isipokuwa kwa mtu wa adab. Wa min dhalika qawlu shair, na miongoni mwa hayo, miongoni mwa hizo balaghatu tashbihi, kauli ya mshairi aliposema wa kaanna an-nujuma baina dujaha sunanun laha bainahunna ibtida'u. Wa kaanna an-nujuma, na kana kwamba nyota, baina dujaha, kati ya giza lake, sunanun ni sunna, laha bainahunna ibtida'u, imedhihiri kati ya sunna hizo uzushi.
Ina maana gani kusema hivi? Hii ni balaghatu tashbih, yani sawa na kusema kwamba nyota hizi baina ya giza kana kwamba vile ni sunna, na giza hili pembezoni yake kuna bid'a. Ndio maana yake hiyo. Fa inna jamala hadha tashbih, anafafanua hakika ya uzuri wa tashbihi, jaa min shuurik, imekuja katika hisia yako, bibaraati shair, kwa ule uhodari wa mshairi, wa hadhqihi, na ule uonjaji wake, fi aqdi almumathalati baina alhalatayn, katika kufungamanisha mfanano kati ya hali mbili, ma kana yakhturu bilbal tashabuhuhuma, ya vile ambavyo ilikuwa ikifikirika katika akili ule mfanano wake. Wahuma, nazo halatu nujum, hali ya nyota, fi ruq'ati al-layli bijamali sunan, bijamali as-sunan, bihali sunan ad-diniyati as-sahiha, kwa hali ya sunna za dini zilizo sahihi, mutafarriqatan baina albid'i albatil, ni zenye kutawanyika au zenye kuenea kati ya bid'a zilizo za batil. Anasema walihadha tashbihi raw'atun ukhra, na ina tashbihi hii uzuri mwingine, jaat min anna ash-sha'ira, imekuja kwamba hakika ya mshairi takhayala, amevuta taswira, anna sunana mudhi'atun lammaa, hakika ya sunna ni zenye kuangaza zenye kung'aa, wa anna albid'a mudlimatun qatima, na hakika ya bid'a ni zenye giza. Qatima maana ni mudlima kadhalik, yani ni giza lile kubwa. Kwa hii ni namna ambavyo inavyokuwa katika nini balaghatu at-tashbihi. Wa kaanna an-nujuma baina dujaha sunanun laha bainahunna ibtida'u, kana kwamba nyota baina ya giza lake ni sunna zimedhihiri kati yake ni nini bid'a. Ni sawa na kusema hadhihi an-nujum baina adh-dhalam kaannaha sunan, kwamba nyota hizi kati ya giza kana kwamba vile ni sunna. Wa hadhihi adh-dhulumat min hawliha bid'un, yani na giza hili pembezoni mwake kuna nini? Kuna bid'a. Kwa hiyo hii inaitwa ni balaghatu at-tashbih. Insha Allah taala sanaqifu huna, tutaishia hapa. Sababu ambayo itakayokuwa na mushkila mtu hajaifahamu ataiulizia. Tutakuja kuanzia wa min abda'i at-tashbihat qawlu al-mutanabbi. Sallallahu wasallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallam.